N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Mtazamaji mtukufu wa Leo Njoo Leo News, mnatufuata kwenye nchi ya DRC, mnatufuata kwenye nchi za kigeni, lakini tunakuwa mashariki hapa mwa DRC na kwa sasa tunapatikana katika mji wa Butembo. Leo tunazungumzia tu kuhusu hali ukosefu wa usalama hapa mashariki mwa Congo, M23 inayoendelea kupigana na FARDC, jeshi la Congo, lakini jeshi la Congo limewapiga M23 na hata wamekimbia. M23 inasapotiwa, inapata usaidizi wa nchi la Rwanda, na hata wanasema jeshi la Congo liko tayari kwa kupigana na nchi la Rwanda, sababu nchi la Rwanda ndilo linakuwa nyuma ya M23 inayosababisha ukosefu wa usalama kila mara kwa miaka mingi hapa katika nchi letu la Kongo, zaidi sana huku mashariki mwa Kongo. Na mazungumzo inaendelea huko Nairobi ambapo waliita makundi ya wapiganaji wote kwa mazungumzo. Tunakutana naye Kakule Tsongo Joseph, yeye ni kiongozi president wa MLC, ni chama cha kipolitika yake Jean Pierre Bemba Gombo. Anatuzungumzia kuhusu hali hii ya ukosefu wa usalama. Mzalendo huyu anayependa nchi yake, tunakutana naye akituzungumzia nini mawazo yake.
Kama tuna 500 général, zaidi sana wote ni Wanyarwanda. Angelianja ku réforme ya wasoda, anaangalia kila jeshi alipata rang yake namuna gani, alifanya kazi gani pour que akuwe général, alifanya kazi gani pour que akuwe colonel, alisoma masomo yake wapi, Kamina, Rumangabo, wapi, Mukagani, nani njo omo yake ya mara wake mwenyewe alisoma naye kijeshi. Ile ndio anjie. Akisha anjia hiyo, anaangalia tena kuna wajeshi wengi waliwafanya brassage, mixage. Hiyo hiyo M23 ni wale wale wajeshi wa Rwanda. M23 wanapokuwa Rutshuru ni M23, wanapokuwa Beni wanakuwa Wanalu, wanapokuwa Bunia wanakuwa wa chini ya wa Codeco, wanakuwa wa Codeco, wanafika ngambo ya chini wanakuwa wa chini ya kulima, chini ya kilima, wanatoka pale wanakuwa Wazaire wale wale tu. Deke wale wajeshi wote wenye anajua ya kwamba walikuwa mixés, inafaa wote anawatosha huku est, anawapeleka ku ouest, wa ouest wanakuya huku kwa juu ni wale wale wenye walikuwa warebelles ku CNDP, ni wale wale walikuwa warebelles ku RCD, ni wale wale walikuwa warebelles, ni wale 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 tu, na waongozi wao wako mu gouvernement, waongozi wao wengine ni wa ministres. Alors namuna gani hata nafunga mipaka nao wako ndani, ndio kusema nawafungia sasa huku.
Kama leo unapata bahati ya kuonana na president wa Rwanda Paul Kagame, unapasha mwambia nini? Unapasha mupatia conseil gani? Sababu damu ya watu imemwangika, imemwangika sana, watu wamefariki. Unaweza kumwambia nini? Wewe ukifanya naye entretien, unazungumza naye, utamwambia nini?
Asante mzee. Mimi nikaonana na Paul Kagame, Pasteur Paul Kagame ndio vile wanamuita, yeye ni pasteur. Huyu Kagame mimi nikaonana naye macho kwa macho, ndamwambia ya kwanza alibérer kwanza kwake Rwanda, kwani kwake Rwanda population wanateswa sana sana. Wanyarwanda hawataki hiyo mambo yenye Kagame iko nafanya kwa Kongo. Na huko Rwanda, huko kwake Rwanda, deke iko dictateur wa haut niveau, ukataya gouvernement mubaya na kuua na kumaliza. Angalia watu ngapi amemaliza, hata wapiga miziki huko Rwanda wanawamaliza.
Anataya tu muba gouvernement yake anayamaliza. Ya pili ndamwambia amemwanga damu mingi. Mungu alimuuliza Kaini, Abele iko wapi? Kaini akamwambia Mungu, mimi siko zamu wa Abel. Akamwambia Kaini, damu ya Abele inalilia hapa pembeni yangu, na kamulapiza. Kaini akalapizwa. Huko huyo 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 Kagame atambue ya kwamba damu yote yenye yeye iko na mwanga iko juu ya kichwa yake na juu ya familia yake na juu ya taifa yake yote. Hiyo damu itamunukia hadi yeye mwenyewe atajiona wa bure. Alafu mimi nikamuona, ndamuambia sawa Evêque Sikuli Melkisedeki gizi anavyosema seme unakata kichwa ya mtu na wewe kakata yako, unaweza ukafurahi. Na hata wale watu wakatubu wanaweza kusamehewa, lakini mimi sijui Kagame kama anaweza kusamehewa. Kagame hawezi kusamehewa, na Kagame iko kumwisho yake. Hii gizi iko na huo wakongomani njoo mwisho wake.
Ni kusema Kagame naye afariki apigwe moto ama wewe unaswete nini?
Mungu atamumaliza, Mungu atamumaliza Kagame. Na ukaangalia Kagame, nyinyi hamumuone Kagame, ukaona Kagame hana tena nguvu. Nguvu haimo, nguvu haimo. Roho ngufu njoo nyiko ndani. Roho ngufu njoo nyiko ndani. Roho ya Kaini, yeye ni Kaini. Yeye na kizazi kyake, yeye na kabila yake yote, yeye ni Kaini. Na yenye mimi naweza nikaswete, kwani huu muhutu mwetu tulipokeaka, lakini huu muhutu naye nikiona naye anatugeuka na tulimpokeaka. Lakini huu muhutu angelifanya namuna yake yote kusikilizana na Kongomani, Kongole mshindikize huko. Jusi hatuwezi tukaingie huko. Kuna watu wa roho mzuri wanaweza wakashindikiza muhutu arudie kwake Rwanda na mupige Kagame. Kwani wakati tulikuwa na Habyarimana tulikuwa wandugu kwa wandugu. Habyarimana Kagame hangelimuoa Habyarimana. Kumbe Kongo hii, Kongo yetu, kumbe haina fujo hata nusu. Kumbe haina tatizo. Tatizo ya Kongo yetu ni huyu Kagame na Museveni. Tunapozungumzia Kagame tusiwe tukimwacha Museveni. Huyu Museveni huyu anajua mambo yote yenye inapitikana kwa Kongo. Sio kusema ninasema kwa kusema, ninasema ni mtazamo yangu yenye ninamjua ya kwamba Museveni huyu iko nyuma ya Kagame. Wanajua mambo yote wenyewe wanafanya, sketch yao wenyewe wanafanya kwa Kongo itawarudilia katu. Na ingine kitu yenye anapashwa fanya, aangalie namna gani anaweza tafuta warafiki wa kukuja msaidia kuvita. Wajeshi wote wenye wako huku mueste wote waondoke, akamate hata wanani wa Sema Mangala, wakamate watu ya Equateur, watu wa Equateur wakule rushwa. Anakamata watu wa Equateur, anawatia na wajeshi wenye anaweza kamata ta Angola. Angola inatusaidia. Kuna hata wengine wasoda wenyewe walienda saidia Bunia wakati moya hivi wa service. Nafikiria kuna muda moya hivi walifika wakafyeka hata Jean Pierre Bemba. Jean Pierre Bemba alimaliza vita ya Ituri. Alimaliza vita ya Ituri, akazika mshale, akazika mupanga, akazika arme. Na kawaambia wakaongeza tu kupigana. Anamaliza watu kule mumoya na mwenye tabakia ananja tena. Vita ilishaka. Alors hakuna kitu kubwa yenye anaweza fanya bila kushanje wale wajeshi wale wenyewe walikuwa mixe na kuangalia kufanya reforme ya arme. Arme yote afanye reforme, kila soda atetee ranga yake. Kwani mimi nafikiria wakati ya Mobutu hii mchezo haikukua na hatukukuwa na wajenero wengi. Tulikuwa na wajenero 16.
16 généraux, tulikuwa na 32 colonel Mkongo yote, Muzaire yote, Zaire complet yote, eh? Kulikuwa wa premier sergent major, walikuwa watu wakubwa, wanani wa lieutenant walikuwa watu wakubwa. Leo humu kila mtu général, kila mtu colonel, kila na hakuna kazi yenyewe wanafanya, hata kupigana vita wanashindwa. Sasa ni kigenéral kia namna gani? Hawa sio wa général, hawa ni wa rebelle, hawa ni wa rebelle.
Asante. Tukiwa nawe wakati una mtazamo gani wako binafsi wakati unasikia President Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo kupitia chargé de communication wake na hata kupitia porte-parole wa gouverneur de province anasema Rwanda iko nyuma ya M23, Rwanda ina soutenir M23. Ni kusema yote ambayo inapitikana huku kwetu Mkongo Mashariki ni Rwanda. We kama citoyen, jambo hili unalipokea namna gani na una mawazo gani?
Asikuwe na taya Rwanda na acha Uganda. Rwanda, Uganda ni watu wa moja. Hii Rwanda, Uganda walipigana Kisangani, walipigania nini? Si walipigania maminerais yenyewe walikuwa naiba. Waliua watu ngapi pale? Waliua watu ngapi? Alors, problème franga zenye walisema Museveni atatulipa. Alilipa zile pesa? Hakulipa zile pesa. Tena namuingiza sasa Museveni waziwazi aingie, anakuya fanya huko nini? Iwe Rwanda iwe Uganda, inafaa wote wanatoka kwa Kongo. Rwanda, Uganda wanatoka kwa Kongo. Na hiyo Rwanda yeye anavumbula leo njoo anatazamia ya kujua ya kwamba seme Munyarwanda ndio mwana ingia kwa Kongo. Si alisema yeye ni rafiki yake? Yes, alisema seme Rwanda huyu Kagame ni rafiki yake, akampatia hata aéroport ya Goma. Hakumupa hiyo aéroport ya Goma, eh? Alors président wa république akuwe na mtazamo tena na msimamo, atambue ya kwamba Rwanda iliingia kazamani, Uganda iliingia zamani, anawaingiza tena mena waliingia. Wanalu ni wanani? Wanalu si ni wa Uganda? Yes, anasema wale Wanalu ndio wanapiga hapa Beni, lakini mimi kwa mtazamo wangu sio Wanalu. Tuliishi na Wanalu hapa kupori, hawakuwa naua watu. Wenyewe wanapiga hapa ni hao hao wa M23, hao hao Wanyarwanda. Wanyarwanda ndio wanajifanya Wanalu, wanajifanya M23, wanajifanya Wanalu, wanafika Bunia, wanajifanya Wakodeko, wanafika fazi ingine wanajifanya chini ya kilima, wanafika fazi ingine wanajitaya Wazaire, wanafika huko Bunia, wanafika huko Minembwe wanajitaya ingine majina. Ni hawa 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 M23 Munyarwanda. Kama unasikia M23 ni Rwanda, eske M23 watu wako kwa pori wanaweza résister na gouvernement? Hawezi résister na moto ya gouvernement, hapana. Na ye mwenye iko na shika wasoda wa Rwanda, iko na wako na shikiwa munini mu mustari ya mapambano. Sio kusema tena ni kuficha hao Wanyarwanda waliingia zamani na wako mu armée yetu ya Kongo. Na ukaangalia vizuri sana unaposikia huko kwa vita ya huko Beni, Wicha, Bunia, unasikia wanasema wanaona wajeshi wa Kongo wakikatakata watu. Sio wajeshi wa Kongo, ni wainfiltrés wa mjeshi ya Kongo. Wanavala, wako na tenue ya Kongo, wako na silaha za Kongo, wanapokea pesa ya Kongo ya gouvernement, lakini wao wenyewe ndio wanajigeuza usiku kujifanya kwa Wanalu, wanajifanya kwa Wanalu au Wanyarwanda wenyewe wako mojeshi.
Sasa wewe unawaza nini ifanyike tena, sababu majeshi na hata population ayo inasema vita ikue, arme yetu imene vita na Rwanda. Kama hawapigane na Rwanda, amani haitarudia huku kwetu. We kwako uko citoyen, unapenda nchi yako, umetumika miaka mingi kwenye nchi na unajua yote ambayo iko inapitikana huku mashariki, unawaza nini?
Mtazamo wangu mzee, Sio kusema sisi tukupigana na Rwanda. Siku nyingi walitutwanga embargo, hatukuuza silaha, lakini hawa Wanyarwanda hawakuwapa embargo. Hawa Wanyarwanda sisi wenyewe tuliwapatia uchumi wetu, tunawapatia uchumi wetu, uchumi wetu. Unaona huku Walikale walikuwa wakijitafutia kolta wao wenyewe, huku mafazi zingine wakichimba maoro, ile ile vitu ndio vinajenga Rwanda, na ile ile vitu ndio wananunua nayo silaha ya kuua population ya Congo. Ile ile mali yetu ndio wananunua nayo silaha ya kumaliza population ya Congo, mali yetu. Mtazamo wangu ni huu wa vijana wa Congo, le jeunesse ya Congo, waangalie namuna gani wanaweza wakajipigania.
Sasa tukiwa tuna wewe, wanasema siku ya UPDF zinaisha hapa mashariki mwa Kongo kwa kufanya operesheni na wakifanya kazi kwa pamoja kwa kupigana na ADF. Wanasema au watatoka hapa karibuni kwenye nchi yetu. Jambo hili kwako ulilipokea namna gani?
Basi walifanya hata nini? Hakuna kitu wenyewe walifanya. Hata wakarudi saa moja watakuwa wameacha wa mapio zao huku, saa moja watakuwa wamerenforce wale wabandia wao. Wao wakati walikuwa hawayafika hapa, watu hawakukufa vile. Angalia watu wako nakufa kwa siku 34, 50, gari wanachoma, marchandise wanachoma, bavoitire wanachoma, deke uchumi yote yote yote, uchumi yote yote wanamaliza. Kakao wanatosha kupori. Si yeye na UPDF na iko hapa. Wao walikuja fanya nini? Walikuja fanya tourisme. Kuna kitu wenyewe iliwaleta, hakuna kitu walifanya. Hawa Waganda hawa wajeshi wa Uganda hawakutufanyizia kitu, hawakufanya kitu hata hii moja. Lakini kwa mtazamo wangu ninaona ya kwamba walikia renforcer wale wabandia porini. Na ingine kitu yenye anapashwa fanya, aangalie namna gani anaweza tafuta warafiki wa kukuja msaidia kuvita. Wajeshi wote wenye wako huku mueste wote waondoke, akamate hata wanani wa Sema Mangala, wakamate watu ya Equateur, watu wa Equateur wakule rushwa. Anakamata watu wa Equateur, anawatia na wajeshi wenye anaweza kamata ta Angola. Angola inatusaidia. Kuna hata wengine wasoda wenyewe walienda saidia Bunia wakati moya hivi wa service. Nafikiria kuna muda moya hivi walifika wakafyeka. Hata Jean Pierre Bemba alimaliza vita ya Ituri. Alimaliza vita ya Ituri, akazika mshale, akazika mupanga, akazika arme. Na kawaambia wakaongeza tu kupigana. Anamaliza watu kule mumoya na mwenye tabakia ananja tena. Vita ilishaka. Alors hakuna kitu kubwa yenye anaweza fanya bila kushanje wale wajeshi wale wenyewe walikuwa mixe na kuangalia kufanya reforme ya arme. Arme yote afanye reforme, kila soda atetee ranga yake. Kwani mimi nafikiria wakati ya Mobutu hii mchezo haikukua na hatukukuwa na wajenero wengi. Tulikuwa na wajenero 16, 16 generaux. Tulikuwa na 32 colonel, Mkongo yote, Mzaire yote, Zaire complet yote. Kulikuwa wa premier sergent major, walikuwa watu wakubwa, wanani wa lieutenant, walikuwa watu wakubwa. Leo humu kila mtu general, kila mtu colonel, kila na hakuna kazi yenyewe wanafanya. Hata kupigana vita wanashindwa. Sasa ni kigeneral kwa namna gani? Hawa sio wa general. Hawa ni wa rebel. Hawa ni wa rebel.
Asante. Tukiwa nawe, wakati una mtazamo gani Wako binafsi wakati unasikia President Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo kupitia chargé de communication wake na hata kupitia porte-parole wa gouverneur de province anasema Rwanda iko nyuma ya M23, Rwanda ina soutenir M23. Ni kusema yote ambayo inapitikana huku kwetu Mkongo Mashariki ni Rwanda. We kama citoyen, jambo hili unalipokea namna gani na una mawazo gani?
Asikuwe na taya Rwanda na acha Uganda. Rwanda, Uganda ni watu wa moja. Hii Rwanda, Uganda walipigana Kisangani, walipigania nini? Si walipigania maminerais yenyewe walikuwa naiba. Waliua watu ngapi pale? Waliua watu ngapi? Alors, problème franga zenye walisema Museveni atatulipa. Alilipa zile pesa? Hakulipa zile pesa. Tena namuingiza sasa Museveni waziwazi aingie, anakuya fanya huko nini? Iwe Rwanda iwe Uganda, inafaa wote wanatoka kwa Kongo. Rwanda, Uganda wanatoka kwa Kongo. Na hiyo Rwanda yeye anavumbula leo njoo anatazamia ya kujua ya kwamba seme Munyarwanda ndio mwana ingia kwa Kongo. Si alisema yeye ni rafiki yake? Yes, alisema seme Rwanda huyu Kagame ni rafiki yake. Akampatia hata aéroport ya Goma. Hakumupa hiyo aéroport ya Goma. Eh? Alors, président wa république akuwe na mtazamo tena na msimamo. Atambue ya kwamba Rwanda iliingia kazamani, Uganda iliingia zamani. Anawaingiza tena mena waliingia Wanalu ni wanani? Wanalu si ni wa Uganda? Yes, anasema wale Wanalu ndio wanapiga hapa Beni, lakini mimi kwa mtazamo wangu sio Wanalu. Tuliishi na Wanalu hapa kupori, hawakuwa naua watu. Wenyewe wanapiga hapa ni hao hao wa M23, hao hao Wanyarwanda. Wanyarwanda ndio wanajifanya Wanalu, wanajifanya M23, wanajifanya Wanalu, wanafika Bunia, wanajifanya Wakodeko, wanafika fazi ingine, wanajifanya chini ya kilima, wanafika fazi ingine wanajitaya Wazaire, wanafika huko Bunia, wanafika huko Minembwe, wanajitaya ingine majina. Ni hawa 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 M23 Munyarwanda. Kama unasikia M23 ni Rwanda, eske M23 watu wako kwa pori wanaweza résister na gouvernement? Hawezi résister na moto ya gouvernement, hapana. Na ye mwenye iko na shika wasoda wa Rwanda, iko na wako na shikiwa munini mu mustari ya mapambano. Sio kusema tena ni kuficha hao Wanyarwanda waliingia zamani na wako mwarme yetu ya Kongo. Na ukaangalia vizuri sana unaposikia huko kwa vita ya huko Beni, Wicha, Bunia, unasikia wanasema wanaona wajeshi wa Kongo wakikatakata watu. Sio wajeshi wa Kongo, ni wainfiltrés wa mjeshi ya Kongo. Wanavala, wako na tenue ya Kongo, wako na silaha za Kongo, wanapokea pesa ya Kongo ya gouvernement, lakini wao wenyewe ndio wanajigeuza usiku kujifanya kwa Wanalu, wanajifanya kwa Wanalu au Wanyarwanda wenyewe wako mojeshi.
Sasa wewe unawaza nini ifanyike tena? Sababu majeshi na hata population ayo inasema vita ikue, arme yetu imene vita na Rwanda. Kama hawapigane na Rwanda, amani haitarudia huku kwetu. We kwako uko citoyen, unapenda nchi yako, umetumika miaka mingi kwenye nchi na unajua yote ambayo iko inapitikana huku mashariki. Unawaza nini?
Mtazamo wangu mzee, sio kusema sisi tukupigana na Rwanda. Siku nyingi walitutwanga embargo, hatukuuza silaha, lakini hao Wanyarwanda hawakuwapa embargo. Hao Wanyarwanda sisi wenyewe tuliwapatia uchumi wetu, tunawapatia uchumi wetu, uchumi wetu. Unaona huku Walikale walikuwa wakijitafutia coltan wao wenyewe, huku mafazi zingine wakichimba maoro. Ile ile vitu ndio vinajenga Rwanda, na ile ile vitu ndio wananunua nayo silaha ya kuua population ya Kongo.
Ile ile mali yetu ndio wananunua nayo silaha ya kumaliza population ya Kongo, mali yetu. Mtazamo wangu ni huu wa vijana wa Kongo, le jeunesse ya Kongo, waangalie namuna gani wanaweza wakajipigania.
Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo News, tunafika mwisho wa mazungumzo yetu. Tunasema asante kwa kuungana nasi. Mimi ni mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo.